Hivi tutaona hii ndio kaburi ya Nabongo Wanga, the founder of Wanga Kingdom.
Okay.
Sasa hao vijana wanane
We must protect our culture.
Yeah, true.
True, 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 yeah.
We must protect our culture.
Jambo.
kaburi zile ziko hapa ni mifupa peke yake ziko ndani.
Good morning from Western Kenya. So today I was on a road trip to Kakamega, and I was passing by the Mumias Road, and I came across this sighting on the road, the Nabongo Mumia Cultural Center. So yeah, I came here and I had some interest just to check it out and see what this place actually entails. And this is where the history of Nabongo Mumia, the king of the Abawanga, where it is. So right now we're going to do like a walkthrough and learn some few history about this, the Wanga Kingdom, which was headed by Nabongo Mumia. He had like a big kingdom, and this kingdom actually covered a whole part of Western Kenya. So today, join me along as I show you a little bit of history on this little adventure that I have today. So join me along as I show you around this small tour around this place. There's a lot of history to learn in this place when you come here as a tourist. And actually there's a guide who's going to take you through this whole history about Nabongo Mumia Kingdom, if you don't know anything. So yeah, stay tuned for this video. I know it's a little bit long, but just enjoy and watch through the end.
Okay, tukikuja hapa hivi tutaona hii ndio kaburi ya Nabongo Wanga, the founder of Wanga Kingdom.
Okay.
Sasa hao vijana wanane wenye walitoka Uganda wakabaka Mwanga 3. Yeye sasa ndiye alibaki hapa na hao vijana wao wengine wakina Kabiakala, Mtende, Wehoba, Tiri, nani Mugoya na Sakwa waka separate. Sasa yeye akabaki hapa. Wale estimate ya kwamba alizaliwa around 1050 na akafa around 1140. Kwa hivyo tutaona ya kwamba hiyo nyumba pale inaonyesha kwamba alipobaki hapa alijenga pale hiyo nyumba, na alipoaga akazikwa hapa kwa mkono wa kiume. Na yeye alibaki akiwa amekaa. Yeye hakuchimbuliwa, mifupa zikatransfer pale. Alibaki hapa akiwa amekaa juu yeye ndiye alikuwa mwanzilishi na hii shamba yote ilikuwa yake.
Amekaa chini.
Yeye alikaa tu. Kwa hivyo tutaona ya kwamba Mwanga 3 pale huyu Wanga ile mti alikuwa anakalisha baraza lake. So that tree is about 900 and above years.
Where?
Yes. Alafu hii jukwaa ikatengwa ya wanasiasa sasa.
Oh, okay, okay.
Wanasiasa wana address from there.
From this point.
Na tutaona ile pale ni ya nani, Nabongo Mumia alikuwa anakalisha pale baraza lake. It is 200 and above years. Na hiyo jukwaa ikatengwa ya kings na presidents.
Where? Okay.
So kings na president wana address from there.
All right, all right.
So hii nyumba ya Wanga tunaita sasa Wanga Hall. Hii Wanga Hall, kings hata presidents wakikuja wana discuss from there kwanza, ndio sasa wapande kwa majukwaa wa address. Tunaweza ingia hapo ndani
Okay.
Sasa
tuione.
Haya, sawa.
okay, huwa wanakuja wako na program, wanakuja mwingine anamaliza mwezi akilinda hizo nyumba,
Tena anaenda. Tena wanaenda tena
wanaenda mwingine anafanya vile ulivyosema, alikuwa na wanawake kumi na ngapi?
100.
100. Sasa hizo wanakuja na hii nyumba, usiingie hivyo. Hii nyumba ya Kabaka mtu anaingianga hivi.
Natoa You go backwards.
Lakini sasa hapa tuko
Tunaingia tu.
Ah, okay, okay.
Buganda kwetu unaingia hivi.
Ajabu niingie hivyo.
Unaingia hivi.
Na ile respect kwa mzee bwana.
You don't face the Kabaka.
Why? Why?
In Buganda you don't face
Hey! I don't know this guy knows this too. Now I know.
So you have to go backwards. All right.
Mmoja amekaa.
This house is respected in Uganda.
Okay. So tukiangalia hii nyumba Imeundwa ile muundo wa kitambo, wajapigilia msumari, unaona wamefunga tu na kamba.
Okay.
So there is a king post here ambapo tunaita Isiro kwa Kiluhya. Hii king post wakati sasa king anakufa inang'olewa. So it is started from Wanga na paka ikaendelea paka kwa babake the current king Shitawa. Sasa yeye alipoaga, sasa king ndiye akaamusha tena hii nyumba, the current king. So anaamusha hii nyumba alafu tena anaweka hii king post yake.
Okay.
Naona? Kwa hivyo hii king post iking'olewa, hii hut itabaki, yeye akikufa tena itang'olewa na hii hut ibaki ikianguka mpaka ishie hapa chini.
All right.
And you know after 20 and above years, kwa sababu atazikwa kule Mumias akiwa amekaa. Sasa hata mvua itapiga hii ukuta na pia ibaki kama pale nje. So watawacha tu hivyo mpaka vile watainstall king mwingine. Sasa huyo king tena ndiye akuje tena amushe hii nyumba na aweke king post yake. But ajenge tu hapa penye Wanga, the founder of Wanga Kingdom, alikuwa amejenga boma lake.
Oh.
Sawa sawa.
Okay.
No, we have missed the wives.
Tuende kwa homestead.
Wives.
Ah, mnatoka tu.
Tena kutoka unatoka reverse kwa sababu hapo unatoka na reverse. You cannot a back to Kabaka.
Eh. Okay.
Uh-uh.
So is it a form of respect ama tu?
It's a form of respect.
Oh, form of respect.
You don't pack the Kabaka.
You don't face the king when you're going inside.
Ah, okay.
Huh?
Eh.
Ah, no.
Hmm?
100 years.
This tree 200 plus.
900 years.
900 plus.
And they're still in water.
Still strong. Yeah.
Pia huku ni part of us.
Oh.
Oh.
Na tutaona hata hizo mandege za kina Raila wakikuja, sometimes they land here.
Okay.
Na pia hii kiwanja wakati wa corona tuliona watoto hawajifunze kucheza mipira instead ya kuenda kwa videos.
Oh.
Ah, that's good.
Okay.
This is furniture is still protected.
Yeah. And I think it's somewhere in the constitution.
Because if you go in the way, like that house, that house is protected.
Oh.
Simamia hapa kidogo,
Oh.
soma kidogo. So tukikuja hapa tukiangalia hizi manyumba, it is just an example of a real homestead.
Mm-hmm.
Vile kitambo Wawanga walikuwa wanatengeneza maboma zao, thatching houses hivyo and then round.
Okay.
Na tutaona ya kwamba hiyo nyumba ya katikati kubwa hiyo ndio ilikuwa kama ya king ama ya mwenye boma. So the door will look straight to the gate.
All right.
Bibi yake wa kwanza mlango pia utaangalia straight to the gate. Wa pili kuenda chini milango zao zinaangalia ndani ya boma. Grandmother anajengewa karibu na gate because sisi wageni tutatangulia tukaribishwe na yeye.
Mm.
Atuulize mmekuja nini, mnatakaje. So akikubaliana na sisi tutaingia, but akiona hiyo issue yetu ni mbaya tutarudi kule.
Mm.
Na akikubali sasa ataita wajukuu wavulana walikuwa wanatengenezewa karibu na gate because they were like securities. So atatuma pale mjukuu kwa mama, ndio mama sasa aende pale apewe security, ndio aje atutoe hapa ndio atupeleke na kule.
Mm. Okay.
Yeah. So that house kwa sasa sisi tunaita Indenjoho. Indenjoho ni mahali sasa wazee wanakaa na ile nyungu kubwa inawekwa brew na siphons wanakunywa.
Ah.
But in weekend ama holidays they start from saa 7 na kama ni weekdays wanaanza saa 8.
Ah.
But ikifika saa 12 kamili kila mtu ataondoka na hapa pabaki tena for security. So hawa watu wanafanya kazi zao kwanza nyumbani, wachungeko ng'ombe, walime ndio wakuje pale. Si ati wanakuja tu kukunywa. They talk about politics, education, farming. Pengine mmoja wao mtoto amekosewa school fees, wanachangiana.
Mm-hmm.
Pengine magombi ya boma, mwelewani na bibi, they can give you the way forward.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hivyo hapa sasa pametengwa kwa kuuza ile traditional brew, busa.
Busa.
Na hakuna siku utakosa hapa hiyo busa.
Ah.
Yeah, there are 21 women who are registered here under the umbrella of the king. Ndio huwa wanatengeneza na hakuna siku utakosa hapa.
Ah. Mm.
Labda uwe na tabia mbaya, pengine umekosa kule, ukuje hapa ukunywe, Polisi watakuja tu kusign pale na wanakupick na wanaenda. But hapa unakunywa kwa usalama, busa peke yake, lakini sio chang'aa.
Ah, okay.
Asante.
Aya.
Okay, tutataka tuingie pale Indenjoko.
Oh, sawa.
Unataka tuende hapa kumalizia
Wajaanza bado.
Hata bado ndo tumeanza.
Wale wao sasa bado wanangojana.
Oh.
Wanaanza saa 8.
nini Ngurugere.
Niache nimalizane nao.
Okay.
Ngurugere ni ile ya
Ndenjeko.
Ndenjeko.
sasa hata yeye wote hata huyo Serengeti.
Maana kuna mtungi hapo. Hapa kuna reverse.
Hapa you just enter. Ah, asante.
Karibuni.
Unapata naweza kabako na inaenda kulipa.
Wengine mnaweza kaa.
Naweza kaa.
Lakini sasa
Eh. All right.
Okay. Hapa ni kwa wazee peke yake.
Habari ya wazee, naona mnangojana. Kwa hivyo hapa sasa ndio tunaita lower house. Sasa Nabongo Mumia alikuwa na rule from Jinja, Uganda to Naivasha. Na hizo parts zote zilikuwanga na governors na chiefs.
All right.
Ndio walikuwa wanaleta ripoti hapa. Pengine kule kungekuwa na wamevamiwa na vita, pengine njaa, pengine magonjwa. So hizo issues zote zilikuwa zinaletwa hapa na hao watu walikuwa hao governors, chiefs na pamoja na wale Lukuya wa warriors wake walikuwa wanakaa hapa. But wakati huo hakukuwa na chai. Sasa hii traditional brew ndio ilikuwa chai yao ama uji. So they discussed wakikunywa hiyo uji.
Okay.
Sawa sawa. Without wasting time, ingawaje hapa kuna vyoo, wenyewe bado wanajiandaa.
All right.
Kuna kuanzia chairman mpaka kule chini, chief whip and so forth. Ningependa nikaribishe kama organizer wako na wakaribishe. Then after that mnaweza uliza swali lolote kuhusu hii nyumba, ndio sasa tuambae tena. Karibu organizer.
Sawa.
Wageni wetu hamjambo, poleni kwa safari.
Jambo. Asante, asante.
Nafikiri mmefunza mengi kuanzia huko juu na mahali mmefika hapa pia mmeelezwa kidogo.
Kweli.
Hii ni nyumba ya wazee, kutanisha wazee wa pamoja wote na pia kujadiliana mambo mbalimbali. Wanajadiliana kuhusu familia, kuhusu kilimo, kuhusu elimu, kaa sawasawa na wenzako. Hiyo yote kutokuwa na magonjwa ile ya kienyeji, wanaweza weka vichwa pamoja na mmoja wao anaweza pata dawa ile ya kienyeji ya msituni. Kwa hivyo hivyo ndio mambo sana wanajadiliana.
Okay.
Siasa nzuri. Kwa hivyo vile mmeambiwa, hii nyumba iko na chairman, iko na treasurer, iko na secretary, iko na welfare, iko na disciplina, iko na spokesman, yeah, iko na ule ambaye tunaita chief whip, ndiye anawalinda wakiwa wamekaa sasa. Na Jumatatu to Friday wanaanza saa 8. Jumamosi na Jumapili wanaanza saa 7. Kila mtu hakikisha amefanya shughuli zake, amewacha nyumbani iko sawasawa, ng'ombe imekula, watoto watakula, bibi atakula. Na pia lazima kutwani tu hapa kila siku. Ukiwa na shughuli yako wewe unaenda tu. Ile siku utapata nafasi ndio kukuja.
Okay.
Kwa hivyo mimi naitwa Shabani Mkwe, mimi ni organizer. Na nitaomba wenzangu wajitambulishe. Pia nyinyi mmoja wenu ajitambulishe na atuelezee kwa mahali mnakotoka.
Okay.
Alafu mkiwa na swali kuhusu nyumba mtauliza.
All right.
Karibu wenzangu.
Sawa, asante.
Asante sana wageni kukuja na kuona. Mimi ni memba naitwa Joseph Mreha Mkusu.
All right.
Jambo wageni.
Jambo.
Mimi naitwa Gabriel Sendwa. Mimi ni chief whip.
Chief Whip. All right, asante.
Sasa
Chief Whip.
Ndio hii.
Nataka kuchapa kiboko.
Unataka kupika watu.
Hii
Okay. Sawa sawa, asante.
nitamueleza.
Haya.
Hamjambo wageni wetu.
Jambo.
Kwa majina naitwa Marco Ganga Karani.
Okay, sawa sawa.
Kiswahili imekataa.
Sawa. Ni sawa.
Tungependa pia tujue nyinyi, alafu tuendelee na maswali mengine.
Alright. So umesema tu mmoja wetu ajitambulishe.
Hakuna shida.
Alright. Sawa sawa.
Asimamie nyinyi.
Kwa majina naitwa Felix. Si tumetoka Nairobi. Tumekuja for viewing purposes too, just to learn history about the whole Wanga Kingdom.
Mimi naitwa Vincent Misiati kutoka tu hapa Koyonzo.
Okay.
Mimi naye mwenyewe naitwa Brother Patrick
Mm.
kutoka hapa chini tu. Mimi ni mishonari na nilisomea Uganda.
Mm.
Ndio nilikuwa nasema Uganda Kingdom is more organized and structured.
Mm.
Iko structured kuliko yenye kama tungekuwa tumeenda mahali inaitwa Kasubi. Wakati huu vile tunaongea namna hii, tungekuwa pia wako na mahali pa Mwenge Bigere, wanaita Mwenge Bigere.
Mm. Mm.
Mahali sisi hapa ni Busa, huko inaitwa Mwenge Bigere, mahali wazee wanakaanga pia. Lakini kwa nyumba ya Kabaka mwenyewe sasa, wamama wale wa wives ndio angekuwa wanakuanga, mtu anakuja anamaliza watoto wawili wanamaliza mwezi, wanaenda, wengine wanakuja wanalinda nyumba ya Kabaka, hata those wives, hata kama walikufa, lakini representatives wa hiyo boma wa hizo.
Wanakuwa.
Mm.
Kwa hivyo halafu kitu yenye ningeuliza, I'm sorry to give the example, Uganda na King Luswata. King Luswata alikuwa wa wapi?
Mswati.
Mswati alikuwa wa
Mm.
Alikuwa wa Libya wapi? Eh?
South Africa.
Alikuwa South Africa. Ukiangalia hizo area na Uganda na hata Nigeria, kingdom siko organized on terms of economy.
Mm. Mm.
Kabaka ako na parliament yake na ako na land yenye inaoniwa na Kabaka na mashule na mahospitali.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay.
Hapa sijui kama tuko na kitu kama hicho, King anapata wapi pesa
Oh.
kuhandle watu kama hawa?
Yeah.
Tuko na hiyo kweli?
Hatuko nayo. Kama sasa serikali kama huku iliamua hiyo soko ya Mumias hiyo ya Jumapili, hizo town collectors hizo ndio huwa zinakujia king peke yake.
Mm.
But recently governor alikuja hapa akasema pia wanataka kuingilia hapa. Kwa hivyo walituacha wakisema wataleta more cleaners, security, na pia walituma ma engineers wakakuja kupima pima hapa, nafikiri ndio kunaenda kukabadilika. So I don't know by that watakuwa wakipea hata mzee kitu kidogo.
Hiyo sasa hiyo itachukuliwa na governor.
It can be a county.
Hiyo and the idea of the kingship will get finished.
Yeah.
I don't know, yeah.
Because it will become state. I'm talking of how do we man this, hata hizi nyungu zinatakana
Yeah, true.
So sometimes yeye ndio huwa ananunua hata hizi mirija anawanunulia.
Mm.
Lakini ni kama napata wapi?
Ako na biashara zake, mabasi ako nazo.
Those are hizo ni personal.
Hizo zile za kingship sasa.
Hizo ni personal zake.
Oh.
Yeah.
Ni sasa for revenue.
Okay.
Ni hii tu vile mmekuja hivi, hii mia mia ndio zinaweza
Watu wa sehemu mbili.
Oh.
tusaidia.
So there's not hakuna any other form of income.
Yeah, I don't think so.
Mnatakana mkiongea na mnahitaji of councillors or what?
Council of Elders.
Council of Elders. Hapo hao ni wa king. Si wa governors na
No, king.
waanze kuongea, we need this thing to
To grow up.
Yeah, it's true.
not to grow, but people to, we must protect our culture.
True.
Yeah.
Yeah, true.
Yeah.
We must protect our culture, and if it goes into state, State people, they are there to protect the constitution, but not the culture.
Yeah, kweli.
But in Uganda the kingship is very strong there.
Yeah, true.
Very strong.
Ah.
Very strong.
Mm.
Yeah.
Hata alikujaka hapa.
Walikuja huku.
Wanakujanga, wanatembeleananga kwa mwaka mara moja.
Ah.
Our king is the treasure of all African kings.
Oh.
Mm.
Yeah, so this must be very well. Kuna pictures sasa, ukuta. Pictures communicate.
Yeah, true.
They communicate a lot. Picture ingekuwaka hapo ya watu kunywa pombe kuliko nyinyi kutuambia sisi tunakaanga hapa tu tukiadvise watu.
Wageni kama sisi tungefika.
Tunataka kuona watu wamechora, watu wamekaa.
Yeah, history.
Mm.
Ile ilikuwa zamani.
Nikikuja hapa hata mimi nijue sura ya king.
Na utaona iko huko.
Hata ukiniuliza mimi sijaimuona.
Ziko, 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 ziko.
Na Bongo Mumia, okay.
Asanteni sana.
Mm.
Sisi group ya kwanza twende, alafu tutarudi tena.
Ah.
Thank you very much.
Sawa.
Nyinyi muendelee sasa.
Haya.
Haya, haya.
Asanteni, mbarikiwe.
Haya, tembeni salama.
Sawa. Haya.
Lakini culture.
Yes.
We must protect, huh?
Culture should be
Kweli.
Protect our culture.
protected.
True.
True.
Maswali.
Sawa sawa. Tunaweza soma.
Nimeshukuru sana. Sawa. Nimeshukuru.
Sawa.
Haya.
Ya nyinyi kututembelea.
Haya, sawa. Tutarudi bado.
Sawa sawa.
Jambo.
Yeye wanakuja tu almost office iko pale mbele.
Oh. Okay. Oh. Mm-hmm. Sawa. So this tree right here that you see, this big tree is over 200 years, and it has been sitting here for 200 plus years and still standing strong. And the other one on the other side, I'm just going to show you, this tree over there is around 900 years, and this hut, as you've seen the history about this hut. So yeah, we're just strolling, going to the museum right now, and you're going to learn some more history about Nabongo Mumia, who was the king of this whole kingdom that you've just seen right now. So yeah, stay tuned as we just take a scenic walk around this place. So join me along as I show you around. So right now we are heading at the museum, just to check out the artifacts and some pictures portraying the history of this whole kingdom. Yeah. Okay. Oh.
So, hapa ndio Mausoleum.
Mm.
Whoa.
Na tukiona hizi makaburi vile ziko hapa ni mifupa peke yake ziko ndani.
Ah.
Nabongo means king in Kiluhya.
Mhm.
All right.
Nabongo wa Mkoya alizaliwa 1697 akafa 1795, na yeye ndiye alizaa Nabongo Shiundu 1775 to 1880, na Nabongo Shiundu ndiye alizaa Nabongo Mumia 1849 to 1949.
Mm.
Nabongo Mumia ndiye alizaa Nabongo Shitawa 1911 to 1974. Kwa hivyo huyu ndio baba wa the current king.
Ah.
Yeah. So pia current king akifa wata extend hapa na pia mifupa zake ziletwe hapa for the second burial. Yeah.
Mm.
Tukiona king akifa akiwa bado amelazwa pale kwa nyumba, the council of elders huwa wanakaa pale nje ya nyumba na wanafanya utamaduni wao kidogo.
Okay.
Like our Current king ako na 3 sons na 2 daughters.
Mm.
So the 3 sons wataitwa mmoja mmoja wakija pale. Na wakija pale watapata assistant ameshikilia ng'ombe kama pale. Alafu the council of elders watampea spear na watamwambia tunataka udunge hiyo ng'ombe, hiyo spear ingie straight kwa roho ya ng'ombe.
Oh.
Anaporusha hiyo spear pengine anguke kando, na pengine assistant awachilie hiyo ng'ombe ikimbie ikienda na kule nyuma, yeye hawezi kukubalika.
Mm.
Itasemekana amezaliwa nje ya ndoa na ana hizo spirits za uongozi, so watawacha yeye.
Mm.
But the correct son anapoitwa na spirits ziko ndani yake, yeye akipewa hiyo spear zitamuongoza, akirusha itaingia mpaka kwa roho ya ng'ombe.
Mm.
Assistant ataachilia hiyo ng'ombe, na hiyo ng'ombe inastahili kimbie mbio, ingie mle ndani ya nyumba, ilale penye maiti amelazwa ama ikufie pale. Sasa hiyo ndio atakuwa mshitete kamili na ako na zile spirits za uongozi. So yeye atakuwa under the council of elders like a king but not installed. Juu baba yake vile atazikwa kule itamaliza even 20 and above years ndio wachimbue hizo mifupa wazilete huku.
Mm.
So atakuwa under the council of elders mpaka vile watachimbua zile mifupa wazilete huku. Na siku hiyo ndio all African kings watakuwa wamealikwa, wako hapa, serikali, wananchi kwa jumla.
Mm-hmm.
So wakishalaza hizo mifupa wazike yake, sasa siku hiyo itakuwa imeisha, na siku hiyo ndio watainstall huyo kijana mwenye alirusha spear awe king kirasmi.
All right, all right, all right.
Yeah. Na tutaongea kidogo about huyu Nabongo Shiundu. Nabongo Shiundu huyu alikuwa na wanawake 16. So Nabongo Shiundu alikuwa anapenda kijana mkubwa wa bibi mkubwa, na akaambia Council of Elders yeye akifa yeye huyo kijana ndiye achukue uongozi.
Mm.
But the Council of Elders walikuwa wanachunguza huyo kijana alikuwa mtukutu sana. Huyo kijana ndiye alikuwa anaenda kule Ubukusuni na mchangarau, anadanganya Wabukusu, nimebeba sukari, leteni makondoo mimi niende.
Mm.
Mm.
Akishampea makondoo yeye anaenda, wakifungua anapata ni mchangarau, sio sukari. Alikuwa anachukua maumba mwitu anapelekea Wabukusu, anawaambia nimewaletea umbwa kali sana na zinanijua, mungoje niende, leteni tu mambuzi. Watampea mambuzi, akienda wao wakifungua zinaruka msituni zinapotea.
Mm.
Anachukua hiyo baskeli anawapelekea, kumbe ametoa pumuzi. So Mbukusu simjifunze, akishapanda tu, oh, we umeharibu baskeli ya mfalme.
Mm.
Watachanga mang'ombe, wakimpea security wake wataanza kuenda na mang'ombe, yeye anaendesha, anatembeza kabaskili polepole, akifika kwenye watu wako anaweka pumuzi haraka, anapanda na
Mm. Okay.
that's why mnaonanga Wabukusu wamehate Waluhya.
Yeah, kuna kuona
Hiyo mateso alipata pale awali.
Kuna hiyo hatred. Oh, okay.
So ilikuwa hivyo mpaka sasa. Hao wenzake, unajua 16 wives alikuwa na vijana wengi sana, na wakamuundia njama sasa, wakamuita, mbona baba anaona huyu kijana wetu anaadhibu watu huko na achukulii hatua.
Mm. Mm. Mm.
So walipomuita wakamwambia, we baba ashasema we ndio utakuwa king.
Mm.
Na unajua yeye sasa ndiye alikuwa anatumwa kama kule Buganda vile king wetu anaendanga Nigeria wapi akileta reports.
Yeah.
Sasa wakamwambia, wewe si uwe ukivaa tu nguo za baba ukienda, juu wewe sasa baba ashasema we ni king.
Mm.
So alienda akaiba nguo za babake akavaa akaenda kule. Alipofika kule kings wakashangaa, mbona we umevaa nguo za baba yako na hujakuwa installed?
Mm.
Walikasirika, wakaja wakaambia huyu, wakamwambia Shiundu, tulikuambia nini? Tulikuambia huyu kijana wako ni mjeuri. Sasa ndio huyu anavaa nguo zako ndio anakuja nazo kule.
Mm.
Ula Nabongo Shiundu alikasirika sana na hata akasema kingship ishie kwa yeye. But now the Council of Elders wakamkumbusha, akamwambia unataka kingship ishie kwa wewe kwa sababu gani?
Yeah.
Huko na kijana mmoja shupavu sana mwenye aliua siku moja leopard na tena siku nyingine akaua simba peke yake, mbona unamsahau? Na akawaambia okay, sawa, ikiwa nitakufa arushe hiyo spear ingie straight to the earth, mchukue yeye, na akikosa kurusha muachane na kingship ishe pale, kwa sababu sioni kama nina kijana mwingine.
Mm. Mm. Oh, okay.
Haya, huyo Mumia mama yake alikuwa watano kwa wao wanawake 16, but the mother alikuwa akizaa watoto wakikufa.
Mm. Mm.
Unajua huku kwetu kizaa wa kwanza akufe, wa pili, wa tatu, wataenda sasa huyo wa nne wanamchukua immediately, wanaenda kumrusha huko on the wayside.
Why?
So ndio sasa akue. So wakati huo ndio Wateso walianza kuingianga hapa nchini, na sisi Wateso tulikuwa tunawaita Abamia.
Oh. Mm.
So mwanamke Mteso ndiye aliokota Mumia kule njiani na akarudishia mama yake na akawa kama daktari wake sasa.
Mm.
Kakaanza kukua tall thin man.
Na kalipofika umri wa kwenda kuhunt, ndio siku moja aliua simba.
Mm.
Siku ingine tena akaua leopard. Sawa. So hawa watoto wenye walikuwa wanarushwa njiani walikuwa wanaitwa makoha, yani takataka.
Uh-huh. Takataka.
Mm.
So Mumia was of the type.
So Makoha means takataka.
Makoha sasa ndio ilikuwa jina yake.
Ah.
But sasa Mumia hiyo aliitwa Mumia kwa sababu ya huyo mwanamke Mteso. Tulikuwa tunaita Wateso Abamia.
Mm.
Sasa ndio kakaanza kunicknamiwa tu Mumia Mumia na ikazoea mpaka sasa.
Mm.
Ah, it's the famous one by the way.
Yeah. Kwa hivyo Mumia alirusha spear wakati babake aliaga, na aliporusha spear akawa king.
Mm.
But imagine before huyu akufe pia akaota ndoto. Akaita Council of Elders, mimi nakufa but nimeota ndoto kuna white men watakuja na luggages on their bags na nitakuwa nimeenda, msiwatese wala kuwaua.
Mhm. Mm.
Alipoaga huo mwaka akarusha spear na akawa king. Next year the security waliona mtu mweupe anatokelezea pale, na alikuwa amesahau, akaambia security, nyi uweni huyo mtu. But the Council of Elders wakamkumbusha, unakumbuka ndoto baba yako alisema there is a white man who will come with luggages on their backs.
Mm.
Huyo ni mmoja wao.
Mm.
Mm.
Huyo ndiye alikuwa Joseph Thomson.
Ah.
That was in 1883. Yeye ndiye alichambua hiyo Thompson Falls in Nyahururu.
The British guy. Oh, yeah.
Mm.
Ndiye akakubalika kuingia.
Mm.
Joseph Thomson alifuatiwa na Bishop Hannington na Arabs na Waswahili. That was in 1885.
Ooh.
Bishop alitaka kujua hii kingdom ilitoka wapi. Yeye aliambiwa ni Uganda kwa Mwanga 3 na akataka aende.
Mm.
Alijaribu kumkataza but yeye akaenda tu.
Mm.
Alipofika kule, the security waliambiwa waue, wakawawa, but Mswahili mmoja ndiye ali-escape akarudi tena hapa kwa Mumia akamwambia wale waliuawa mimi peke yangu.
Mm.
Huo mwaka kukawa njaa Uganda, hakuna chakula, maji, watu wanakufa ovyo ovyo. Tena huyu akarudishia huyo kijana yake ndoto. Niliwakataza kuua mtu mweupe, mbona mmeua huyo? Usipotaka hizo laana zenye ziko Uganda zikufikie hapa, itabidi uende ung'oe zile mifupa za Bishop Hannington uzilete kwako. Alituma warriors, warriors wake walikuwa wanaitwa Lukuyawa.
Mm.
Wakaenda wakachimbua hiyo mifupa za Bishop wakazileta kwao Mumias. Ukienda kwa boma lao kuna hiyo kaburi. Hata sasa kuna kanisa, kuna hata college inaitwa Bishop Hannington.
Mm. Mm.
Sasa wakati huo ndio wazungu tena wakaanza kumiminika. Sasa Kalipita akaingia in 1889. After that CW Boring pia akaingia in 1895.
Mm.
Na wengineo wakakuja hivyo mpaka sasa wanakujanga kuona hiyo kaburi ya Nabongo Mumia. Nabongo Mumia wazungu walimpenda sana kwa sababu alicollaborate nao. Walitaka hata waende naye Amerika huko.
Mm.
But walipofika pale Indian Ocean wakitaka kuingia hiyo ship, kuna bodyguard wake mmoja alimuita kando akamwambia, wewe inyanza yalwa ulala. Wewe ukienda pale utazama na hao watu wanataka kukunyang'anya hii kingdom yako. Mumia aliogopa na akarudi nyuma akakataa kabisa. Hao wakaenda.
Mm.
Wakukuwa na nia mbaya, walitaka yeye akienda akirudi yeye angekuwa president.
Mm.
Mm.
But sasa waliona pengine uzee wake, wakaona pengine sasa ni kama anadidimia. So waliporudi walisema wapee nani sasa? Wakataka wapee Odinga. Sasa Odinga is shaking hand ilitokea pale.
Mm.
Odinga aliwaambia, mnataka kunipea uongozi na wenzangu wako ndani. Hiyo ndio wakati wa Mau Mau, wakina Kenyatta wako ndani, Dedan Kimathi na wengineo.
All right.
So wakafunguliwa. Walipofunguliwa alishake hand na Kenyatta na akamwachia uongozi.
Mm. Mm.
So msilaumu Raila.
So ni history.
Ilitoka juu.
Najirepeat.
Ilitoka kule juu,
Ina
Ah.
unaona?
return.
Yeah. Sasa ndio hivyo mambo inaendanga, sitaki kuwachosha.
Ah, it's okay, it's okay, it's okay.
Acha tuachie hapo.
Ah, unaweza sema tu yote. Ah.
Acha tuachie hapo, tuende kwingine.
Eh. But naona hapa kuna the last guy Nabongo Shitaha 1974.
Yes. Yeah.
After hii kuna kaburi zingine ama tu ni hizi peke yake?
Ziko zile za mbele kabisa. Unajua ule wakati hakukuwa na cement. So ukiona hizi indigenous trees pia ni makaburi za Muswi, Chitechi, wote wako tu hapa.
Oh, all right. Oh, okay.
King mwenye hayuko hapa ni King Osundwa na King Muswi mwenye alifuata Wanga, kijana wa Wanga.
Uh-huh. All right.
Huyo sijui alikuwa, unajua wanawake wenza.
Mm.
Sasa ile jealousy pia unajua ilitoka mbali.
Mm.
Ni kama walimuua tu, hakupatikana, hata wajua alizikwa wapi.
Mm. All right.
Huyo Muswi. Na Osundwa Babake huyu Osundwa, babake Wamkoya. Osundwa pia yeye alikuwa anataka, alikuwa na vijana wawili, huyu Wamkoya na alikuwa na Kweyu. Sasa alikuwa anataka Kweyu, alikuwa ameambia Council of Elders Kweyu ndiye atachukua uongozi. But now the Council of Elders walikuwa wanaona Kweyu pia alikuwa mtukutu. Walipotaka kuinstall Kweyu, walimwambia enda ujombani utuletee ng'ombe. Alipoenda ujombani kwao kule na aliporudi akapata wameinstall Wamkoya. Sasa ikawa gomvi pale. Mama yake na mabradha zake wa sister yake wengine wakawacha Mumias wakaenda kule wanaitanga sijui wapi kuna nini kule tena, walienda tena wakaanza kujenga huko sasa kivyao ili wainstall Kweyu huko. But now ilipofika jioni, Wamkoya pia dada yake mwingine walikuwa wanapendana na yeye sana, yeye alikuwa amefuatana na Wamkoya wamebaki Mumias.
Okay.
So wakaambia huyo dada yake, we jiunge nao ujidanganyishe uko pamoja na hao. But kitu utaenda kule utuletee ile ring. Sisi tunaita mkasa. Utafute penye mama aliweka mkasa wa baba ulete the royal ring. Na alienda kule nao na akatafuta hiyo usiku na akapata, akaiba na akarudisha Mumias.
Oh.
So kesho yake wakainstall tu Wamkoya. Na hao walipotaka kuinstall kwa hiyo walitafuta mkasa wakashindwa. So wakaamua wafanye nini? Wakasema wacha tu slow down. Kwa sababu watakapochimbua zile mifupa za Osundwa wazilete hapa Shembeho, tutawangoja pale River Nzoia. Unajua wakichimbua mifupa wanapitanga ndani ya maji siku za kiangazi. So tutawangoja pale. Na walingoja pale. Fight ilikuwa pale mpaka wakanyang'anya hizo mifupa wakarudi nazo kwenye wako. But the royal ring ilirudishwa Mumias. So wakainstall tu Wamkoya. Sasa Osundwa na Musui ndio wako hapa. Hao wakuzikwa hapa, but the rest walizikwa hapa.
Wako ziko. Okay, sawa sawa, asante.
Tuende museum sasa.
Haya. Oh. So this is where the cemetery of the kings are located at. Okay, so this is where the famous Nabongo Mumia was buried with other kings, and yeah, that's their cemetery. So right now we're heading to the museum to check out the artifacts of the history of Nabongo Mumia. So join along as I show you this small tour here. So we are at the library. This is the museum that I was talking about, which was funded by Mumias Sugar Co. Limited, and it was officially opened by Raila Amolo Odinga in 2008.
So tukianza na hapa tutaona hii ndio library yetu na ina vitabu kadhaa kuanzia academic, kuna novels na pia hii hall unaweza hire for meetings, birthday parties, wedding and so forth for only 2,000 per day.
For 2,000 per day. All right.
Acha tuingie museum ndio tukuje kwa chat.
All right. Hadi ndio huyu Nabongo Mumia.
So huyo ndio Nabongo Mumia. Hiyo picha alipigwa 1908 na akazaliwa 1849.
Ah. Oh.
He died in 1949 akiwa na miaka 100.
Ua.
So alipokufa ndiye akaachia yule kijana yake Shitawa.
Oh.
Shitawa ndio yule sasa.
Ndo Shitawa.
1911 akafa 1974 na yeye ndio baba wa the current king.
Okay. Sawa sawa.
Hapa sasa ndio museum. Na museum kuna artifacts na pia kuna pictures. Nabongo Shitawa ndio huyu, na huyu ndiye alikuwa Queen Mother na Siche Shitawa, wazazi wa the current king.
Okay.
Alipokuwa king pia alikuwa na Council of Elders wake. Huyu ndio Nabongo the current king, anaitwa Peter Mumia the second, ako 68 years na angali ana exist.
Tutaona huyu ndio Queen Mother Lilian Mumia, retired headmaster.
All right.
Na tutaona wakati alikuwa installed 2013, all African kings were here. Hata wakina Kamlesh Pattni walikuweko. Huyu ni Nabongo Mumia. Hii picha akapigwa 1945, ndiye alimalizanga miaka 3 akafa 1949.
Mm-hmm.
Hapa akapigwa na bodyguards wake. Huyu wa katikati ndio Raila. Sasa huyu Raila ndio great great grandfather wa the current Raila.
Odinga. Oh.
Alikuwa bodyguard wa Mumia.
Oh, there was
Unaona?
kulikuwa na Raila mwingine
Alikuwa bodyguard wake. Na huyu ndio Khachina. Huyu ndiye aliita Mumia wakati walikuwa wanataka kuingia ship.
akawaambia utasi
Akamwambia Nyanza yalwa bulala. Huyu ni brother yake.
Mm.
Alikuwa anaitwa Murunga. Huyu Murunga ndiye alitumwa Ubukusuni mahali panaitwa Kimilili akawa governor. Yeye pia akaunda kwa Bukusa clan called Abarunga kwa sababu ya jina yake.
Abarunga.
Mm.
Alafu huyu ni first born wa Nabongo Mumia, alikuwa anaitwa Mtachi. Na huyu ni brother yake Mumia, alikuwa anaitwa Mulama. Huyu ndiye alitumwa Butere akawa chief, na hii ndio wakati wazungu walianza kuingia sasa.
Mm.
Kwa sasa Mumia alikuwa na wanawake 100.
Hey, hey, hey.
Na hawa ni baadhi yao.
Wow.
Unajua kitambo hakukuwa na manguo, they were walking naked.
Ilikuwa tu hivyo.
Alafu hawa ni warriors wake, ndio alikuwa anaitwa Olukuyaba. Na tutaona pale juu ako na wanawake wachache, but sasa huyo mtu amevaa nguo ndiye alikuwa huyo Joseph Thompson, mzungu wa kwanza kuingia kwa boma lake.
Mm.
Yes.
Okay.
Kuna fish trap hapa, zilikuwa zinaingia samaki but haziwezi toka.
Mm.
Wanatolea na nyuma. Hii ni draft, sisi tunaita uluko. Wazee walikuwa wanacheza, mshindi alikuwa anapewa mbuzi ama kondoo.
Mm-hmm.
Watu walikuwa na debate, hata wanawake wao wakishindwa wananyang'anywa mwanamke. It was a serious game.
What? Serious game.
Hiyo betting ilianza kitambo.
Hizi nyungu ndio zilikuanga vifuria sasa. Unajua kitambo hakukuwa na sufuria, walikuwa wanapigia hata ugali kwa manyungu.
Ah, okay.
Zimekuja tu after white people.
Mm.
Alafu kama hizi ndio zilikuanga sasa bawe kwa kuwekwa stew ama nyama ama mchuzi.
Mm.
Tutaona ya kwamba hii nayo ndio ingara. Sisi tunaita ingara, walikuwa wanaweka hivi, wanachukua pot wanaenda mtoni.
Kwa kichwa. Ah.
Alafu hii ndio sahani, sorry.
Ah.
Hizi ndio sahani kwa kuwekwa ugali, ni shitero.
Hii ndo alikuwa anatumia kukula.
Kwa kuweka ugali.
Ah.
Kwa kukula sasa ni hizo.
Okay.
Alafu hizi ni gourds, ndio zilikuwa vikombe kwa kunywa uji, maji ama brew. Vikombe zimekuja tu after white people.
Mhm. Mm.
Machengeche ndio zilikuwanga nguo za wanawake, wanajifunika tu hapo wanatembea.
Mm.
Akiona father in law akitokelezea mbele, akifika kama hapa atazungurusha nyuma, ile akipita simuone huko. Na akiona mwingine akitoka huku na huko atakaa chini kwanza wapite ndiye aendelee na safari.
Uh-huh.
Hizo ni kiko, walikuwa wanaweka tumbako wanavuta. Hizi ndio bilauri za kwanza wazungu kupea Nabongo Mumia. Ndio unaonanga Washitete wakijidai hao ndio walikuwa wa kwanza kula kwa vikombe, sahani na vijiko, ndio hizi.
Mm. Okay.
Na hii ndio kafuli ya kwanza kabisa kuingia kitu kafuli ndio hii.
Wow.
Alafu hii ni identity card yenye walipea Nabongo. Tutaona hiyo jina Mumia waliongeza tu S ndio kule kukaitwa Mumias in his honor.
Mm.
Kuna coins hapa za nchi mbalimbali, pia manoti hata zikiwemo za Kenya.
Mm. Oh.
Kuna 10 cents hadi 5 cents na kuna zile hela rupee. Hizi ndio pesa za kwanza hapa nchini na zilikuwa zinatoka India.
Wow. Wow. Wow.
Hizi ni horns for entertainment and communication.
Walishona hizi.
Kitambo bila kukuwa na simu walikuwa na blue hizi.
Mm.
Kama hii walikuwa na blue ilikuwa ya entertainment ama kuna baraza mahali.
Mm. Okay.
Alafu hii ni shiriva. Hii kuwa na blue walikuwa wanajua pale heri wamevamiwa na vita, pengine kuna njaa na magonjwa.
Mm. Mhm.
Yes. Alafu kuna vyuma za shingo za kiuno. Hii ilikuwa kama belt banko na hii ilikuwa whip.
Mm.
Na hizi jangles walikuwa wanafunga kwa mguu anapocheza.
Okay.
Kuna types of spears hapa, kama hizi zilikuwa za kuhunt.
Mhm.
Hii nayo ilikuwanga wembe wa kushave nywele, hii ndogo hii.
Hii ndogo hii.
Hata kuna mwenye nilitembeza akasema alinyolewa wako na hii hapa.
Wa. Eh.
Alafu hii ilikuwa sword. Hii ilikuwa spear, ikikuspia na kuspia mara mbili.
Mm.
Alafu hii ilikuwa ikikudunga kama ni kwa tumbo, hizo forks zitatoka na orange huko.
Natoka.
Kwa hivyo hizo vitu zote zilikuwa zinatengenezwa na iron ore. Iron ore ni hizi mawe.
Hizi mawe, this one.
Walikuwa na melt kabisa, zinayeyuka. Sasa ndio zinaunda hizi vitu zote. Sasa hii ndio muundo wa jembe.
Okay.
Walikuwa wanaifunganisha hivyo sasa na wanapalilia nayo.
Mm.
Hizi mawe ndogo ndogo zilikuwa zinawekwa kwa poti ya maji. Kitambo vile hakukuwa na fridge, walikuwa naamini hizi ndio zilikuwa zinakulu maji.
Oh, zinafanya maji na kwa baridi. Okay.
Na hii kubwa hapa, this is a type of a grinding stone.
This one.
Walikuwa wanapigilia hapa.
Wakipiga kwanza sasa wana sharpen hiyo grinding stone. Sasa ndio wanaweka kama ni mawele wanaanza kusiaga.
Okay. Mm.
Alafu hizi zilikuwa za kuharvest mawele, wimbi.
Okay.
Alafu hii sisi tunaita shuhutu. Walikuwa wanafunga kwa ng'ombe ndume ili kipotea na huko wanasikia hiyo mingele watu.
Inapiga inatoa sauti. All right, all right.
Hii ni mchoro na Bongo the current.
The current one.
Na hii ni ya the collaborator.
Mm.
King alikuwa anakalia stuli ya miguu nne ambapo the Council of Elders hiyo ya tatu.
Mm.
Mm.
Oh, okay.
Kama mnajua Rashid Echesa mwenye alikuwa Minister of Sports, yeye ni cousin wake the current wa Boma.
Ala.
Wakati alikuwa na swear kule State House, our current king alikuwa pale akisalamia Uhuru na pale Ruto.
Ah.
Hapa alikuwa kwa ofisi ya Raila, na hapa ni wakati wa Mwai Kibaki siku ya Kenyatta Day kule Nairobi alihudhuria.
Mm. Mm.
Hawa ni some African kings. Naelewa ya kwamba huyu ni wa Congo, huyu wa Nigeria, huyu ni huyu wetu, huyu ni wa Arabia.
Mm. Mm.
Ni hapa ndio wakati Uhuru Kenyatta na Mudavadi pia walikuja kututembelea na hapa.
Mm.
Pale juu our current alikuwa na swear. Ile picha ya kwanza alikuwa kule Nigeria, na hii ya pili alikuwa kule Benin kwa king huyo Boniai.
Oh, okay.
Hapa naye alikuwa kule Buganda kwa King Oyo of Toro.
Uganda King. Mm.
King Oyo yeye ndiye aliminstall akiwa na 18 years, our current king.
Mm.
Kwa hivyo tutaona King Oyo ndio king mdogo kwa all African kings.
Mm.
Na hapa alikuwa kule Uganda kwa Yoweri Museveni.
Mm.
Hapa ndio wakati Kalonzo Musyoka na Raila pia walikuja kututembelea hapa, wakitembezwa na Council of Elders wa hapa.
All right.
Our current king ndio nimewaambia treasurer of all African kings.
Mm. Mm.
So hii nyungu hapa tunaita indenjoho, ndio tumeona pale wanatumia hizi siphons kukunywa.
Mm-hmm.
Hizi chondo kuna bird called quill, so wanaekanga ndani, sisi tunaita hii sindu, na zina ikilia zinakuja kwa wingi.
Mm-hmm. Mm.
Hizi ni calabashes kwa maziwa. Wanawake wa kitambo walikuwa na heshima kukaa kwao wanapotengeneza chakula ama kupika.
Mm.
Naona ilikuwa hatia kitambo mwanamke kukaa kwa kiti. Huyu ana melt the iron ore, ingawaje vichwa watoto wanavunja wa shule.
Kichwa inachoka. Ah.
Na wazungu walipokuja watu wakaanza kujua kuvaa na kusoma. Sasa ndio nimewaambianga king akikufa, hata huyu wetu wa sasa from Wanga, the founder of our Wanga Kingdom, wanazikwa wakiwa wamekaa hivyo na sitting position.
Mm.
Kwa hivyo anawekewa mpaka hiyo nyungu,
Anawekewa hadi kiti.
What?
pombe ndani, siphon ashikilie mpaka iingie kwa mdomo yake, mtoto alivunja.
So that's a must.
Alafu sasa udongo itawekwa na ifike kwa mabega.
Ah.
Alafu after that watachukua nyungu kubwa tena, na hiyo nyungu iundwe ile muundo iko na macho. Sasa wamvalishe kwa kichwa yake.
Mm. Mm.
Sasa ndio wamalizishe na udongo. So akizikwa kule kwake Mumias kwanza, hivyo inamaanisha bado ana rule mpaka it can take even 20 or above years, 20 and above.
Mm. Ile.
Na there is a clan called Abachero, ndio huwa wanazika hawa kings,
Mm-hmm. Mm.
Mm.
na tena ndio watachunguza sana mpaka wakati mifupa zitaoza kabisa, zibaki peke yake. Sasa ndio sikio tena watachimbua hizo mifupa siku za kiangazi,
Mm.
Mm.
na huyo mtu atabeba kwa skin. I don't know now kama wanaweza beba kwa gari, but in long walikuwa hata mifupa za Mumia zilibebwa kwa skins, hata za Shitawa niliona zilikuja zimebebwa kama wameweka kwa skin ya ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So watatembea polepole, ng'ombe mzima itangulie, alafu huyo mchera afuate, ndio familia ifuate pole pole hivyo mpaka pale River Nzoia.
Mm.
Kuna mahali siku za kiangazi huwa wanapita ndani ya River Nzoia,
Mm.
Mm.
so pole pole mpaka vile watafika hapa, na siku hiyo ndio All African Kings watakuwa hapa, na wakishamaliza kuzika hizo ndio sasa wainstall huyo kijana mwenye alirusha spear awe king kirasmi,
Mm.
Okay.
Ah.
So hiyo itafanyika siku gani ama ni
In case
in case tena yeye pia akufe.
oh, in case apatika. Ah, okay.
Alafu
sasa kijana wake atakuwa na rule na cabinet.
Mm.
kwa hivyo hapa hii nguo ndio ya kwanza kabisa Nabongo Mumia kupewa na wazungu.
This one.
Ndio unaonanga washitesi wakijidai hao ndio walikuwa wa kwanza kuvaa manguo, ndio hii.
Mm.
Nabongo Mumia ndiye alikuwa wa kwanza kuvaa manguo, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuendesha baskili, yeye alipewa hata horse, alikuwa wa kwanza kuride a horse, alipewa paka gari. Unajua gari naye alikuwa muoga kuendesha. The warriors walikuwa na push paka penye anaenda.
Mm. Okay. Wow.
So hii naye ndio colobus skin ilitolewa kwa colobus monkey. Kwa hivyo hizi ndio zilikuwanga uniform za Council of Elders.
Mm.
So wangelivaa, wavae kofia, washike spear na ngao. They'll sit on the three-legged stool, wengine huku, wengine huku, na king mwenyewe atakaa katikati na ile miguu ya miguu nne ya siku ya ceremony.
The four. Mm.
Tukifika na hapa hii, this is the grinding stone. Na hii grinding stone mwambia sasa hii ndio ihomako. Tunaita ihomako. So walikuwa kabla waanze kusiaga, walikuwa na gonga gonga.
Mhm.
Na wakisha gonga gonga hivi iwe rough.
No.
Sasa ndio wanachukua ile mawele wanasiaga sasa, unaona?
Mm.
Wanasiaga wakitengeneza, na hapo wameweka skin, unga inamwagika huko. Na kitambo shimwero hiyo ijae kama wewe ni
Mm.
Na take time.
Ndio grind.
Wa.
Grind sana.
sasa itakuwa ni ngumu.
Ah.
Sawa sawa. Hii skin unaweza valia na upigwe nayo picha, but they pay for it 50 shillings.
Haya sawa. Eh. 50 shilling.
Unaweza kavaa alafu ushike ngao pia na ukalie stuli ya miguu nne if you wish.
Eh.
Uko king.
It's
Eh.
Unakuwa king.
Eh, si ndio?
inakuwa
Eh? Unaona aje? Ni sawa tu.
Uko king hapo.
Eh.
Unataka king.
Ah, for a moment.
for a moment.
Ah.
Tuingie na chati iko clear zaidi.
Ah.
So tukiingia na hiyo chati imeandikwa Mwanga 3 genealogy.
Mhm.
Huyo Mwanga 3 ndio nilisema alitoka Uganda.
Oh.
Kwa hivyo alizaa vijana wanane: Habiakala, Murono, Mtende,
Murono, Mtende, Maitho.
Mutende.
Wanga, Wamoi, Wehoba, Mugoya na Sakwa.
Oi. Oh.
Hawa vijana ndio walitoka Uganda wakatumwa huku sasa na wakaanza kuseparate na kuanza kuunda clans.
Mhm.
Tukiona kama Mtende alisettle pale Kuria na akaform Kuria clan. Unajua Wakuria mpaka sasa hivi wengine wanajiita Watende sababu ya hiyo jina yake.
Batende. Mm.
Wanga sasa ndiye akabaki hapa akawa the founder of Wanga Kingdom.
Mm.
Mm.
Wamoyo alitumwa Tatsoni akaform Abatatsoni. Wehoba Tiriki Abalukhoba.
Mm.
Mugoya kule Luo Ugenya akaform Abamagoya. Sakwa akasettle kule Bondo ndiye akaform clan ya kina the current Raila Jaka Sakwa.
We, we, we.
Sasa ndio tukaona Sakwa alipoaga ndiye akaachia Matara, Matara akaachia Nyibinya, Omolo, Ogola, Migona akaachia Weno Wasiba, Weno Wasonga akaachia Rapondi. Ndio sasa Rapondi akaachia Raila. Sasa huyo Raila ndio great great grandfather of the current mwenye nimesema alikuwa bodyguard wa Mumia.
Mm.
So huyo Raila ndiye alizaa Odinga na Odinga kazaa Oginga, ndio Oginga kazaa the current Raila.
We.
Ndio mnaonanga kijisifu yeye ni mjukuu ukianza hesabu kule wa
Eh. Ah.
Najiita hizo jina zote sasa.
13 wakina Wanga. Juu the great great grandfather Sakwa alikuwa brother yake Wanga. Yes.
Mm.
So Wanga naye alipobaki hapa akazaa hawa vijana watano, alikuwa Murono, Mbatsa, Wabala, Muniafu na Makwa.
Ah.
Hawa vijana pia walipokuwa ndio wakaanza kuunda clans in Wanga Kingdom. Sasa kama Murono aliform aba Murono, Mbatsa aliform Abambatsa, Wabala ndiye aliform hii kingdom Abashitsetse, Muniafu alitumwa pale Kera akaform aba Muniafu, then na Makwa kule East Wanga akaform aba Makwa.
Mm.
Ndio tukaona sasa Wanga ndiye alikuwa king wa kwanza. Alipoaga sasa huyo kijana wake Wabala akawa wa pili. Huyo Wabala ndio nimwambia yeye aliishia tu, hawakujua penye alikufia.
Mm.
Alafu Mwiswi Mchibwire Chibwire so Wabala ndiye alikuwa second.
Mhm. Mm.
Mm.
Chibwire Muswi akakuwa
Muswi.
Muswi watatu.
watatu, and then Chibwire wa nne, Msindalo alikuwa watano, Chitechi wa sita, Netia wa saba, Usundu alikuwa wa nane. Usundu nimewaambia pia mifupa zilinyang'anywa.
Yeah.
Mm.
Wamkoya alikuwa wa tisa. Chiundu sasa baba ya mke Mumia akakuwa wa 10
Imekuwa kwa
Mm.
na Mumia wa 11, Chitawa wa 12.
Chitawa.
Sasa ndio the current King Peter Munya the
Oh, Mumia tu.
The second.
second.
Oh.
Think our tour has ended.
Thank you very much.
Nice. That was so much educative.
Sasa mtanisaini yako hapa.
Haya, sawa. Majina zote sisi wote.
Hata Waarabu kingship iko hivi kama hizi vitu zingine.
Kingship iko very strong. Huku Kenya ndio hatuko serious na hizi vitu zetu.
Hii ndio ofisi yake, Office of the Royal Highness Village.
The current office. Oh. VIP.
Alafu hii ndio Paranya aliweka hii wakati alikuja ku establish county government of Mega Ministry of Trade, Industrialization and Tourism, Bongo Shrines of Wanga Kingdom.
Oh. Yeye amekuja tu juzi. Ah.
So ndio hiyo.
Ah, okay, sawa sawa. Asante sana. Ama kuna anything else interesting hapa tunaweza?
Kuna canteen.
Oh, canteen. Sawa tu.
Kuna canteen. Ikiwa unataka kufanyia hapa harusi, hiyo ground ni 5000.
5,000 per day.
Yeah. Alafu kama ni photo shooting ni 1000.
Okay.
Tupite hivi.
All right. Canteen. Mbele mbele tu. Ah, unatuonyesha tu.
Ndio kantini yetu.
Oh, hapa.
Upande huu ni upande wa chakula.
Ah.
Kuna hata mranda, kuna isindu, kuna hata chips, kuna hata sijui fish.
Ah, huku ndani. Ah.
Na huku ndio upande wa kunywa.
Ah.
All drinks you want.
Aha, Amy.
Hey. So, yeah.
Okay. Sawa, asante. Asante sana.
Nasikia kaunta iko tempting, wacha tuende. Tuendesha gari. Hiyo kaunta
Tutapitia tukirudi.
Haya.
Haya, sawa, asante. Ah.
Hiyo kaunta tunaweza baki hapa bana.
Bye. So I wish you safe journey.
Aha.
Karibuni tena.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Yeah.
So we are off from the small tour here in this cultural center. It's interesting just to learn this culture about Nabongo Mumia, and yeah. Until next time, see you.